Hata wewe hapo ulipo ukipewa microphone ufundishe, una cha kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Una cha kusema ambacho hata mimi sina. Hayo yote ni migawanyo tu katika Injili. Injili sio kitu cha kichoyo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Hakusema wachungaji wakawafanye mataifa. Hakusema mitume wakawafanye mataifa peke yao. Wala manabii. Watu wote. Maadamu umemwamini Yesu Kristo, ni haki yako kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo kama una kitu cha kimungu ndani yako, ni haki yako kuwapa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na unaposhindwa kuwapa wengine, unakuwa hautimizi jukumu la wewe kuwa mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nilikuwa ninazungumzia juu ya Mungu alivyoumba mwanadamu. Nikakwambia tutazungumzia hitaji la maisha. Tukakumbuka na tukajifunza kwamba hitaji la maisha ni roho ya uhai, ambayo hii roho imetoka kwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lengo kubwa la Mungu kumuumba mwanadamu ilikuwa ni mwanadamu aweze kutawala dunia pamoja na Mungu. Yaani mwanadamu atawale dunia, lakini akiwa chini ya utawala wa Mungu, akiwa chini ya sauti ya Mungu, akiwa chini ya maelekezo ya kimungu. Na ndiyo maana baada ya Adamu kukosea, Mungu alipomwita akamwambia niko huku nimejificha. Jambo la kwanza Mungu alimuuliza Adamu, umekula wewe? Kwanza alimuuliza uko uchi? Okay, nani amekwambia uko uchi? Manake mwanadamu alitakiwa kutawala tu. Amen. Na atawale kwa maelekezo yanayotoka kwa Mungu. Manake hakuna kitu mwanadamu angekiona kama Mungu hajasema. Ilipotokea Adamu yuko uchi, Mungu alipomwita akasema tupo huku tumejificha, tupo uchi, niko uchi. Swali la kwanza akamuuliza, nani amekwambia uko uchi? Maana nilipokupa kutawala sikukuonesha uchi, nilipokupa kutawala sikukuonesha mauti, nilipokupa kutawala sikukuonesha magonjwa. Nani amesema unaumwa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndipo akarudi na swali la pili, umekula wewe matunda ya mti niliyokukataza usiale? Bwana Yesu asifiwe. Akasema ni huyu mwanamke, na mwanamke akasema ni huyo nyoka. Kwa hiyo kutawala dunia hakukuishia kuwa kwa Adamu peke yake, kwa sababu alikubali kupokea maelekezo yaliyotoka kwa shetani, basi shetani akawa naye na kauli kwa mwanadamu. Haleluya. Ndio maana shetani anaitwa mfalme wa ulimwengu huu, naye ana kauli za kuwapa watu, naye ana maelekezo ya kuwapa watu, lakini maelekezo yake yanabatilishwa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Haleluya. Kwa hiyo mwanadamu baada ya kukubali kupokea maelekezo ya kula tunda, Mungu hakumwondolea shetani uwezo wa kutoa maelekezo, aliuacha. Yale maelekezo shetani ameendelea kutoa hadi leo. Watu wanapewa maelekezo na ibilisi. Ninachoongea kipo na kinaishi. Mchawi anapewa na nani habari ya kukuroga? Mchawi anapewa na nani habari ya kuua? Mchawi anapewa na nani habari ya kutoa kafara? Anayepokea kafara kwa mchawi ni nani? Ni shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tangu wakati ule mwanadamu aliporuhusu maelekezo ya shetani juu ya kuasi sheria ya Bwana, mpaka leo shetani ameendelea kuongea kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo sio kila jambo la kiroho kwa sababu ni la kiroho nafikiri ni la Mungu. Nimekutana na watu wengi sana, nasema kuna mahali nilienda kupiga ramli, yule mganga akasema anayeniloga ni shangazi yangu. Alafu kama anayekuroga ni shangazi yako, aliyekuroga zaidi ni mganga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani aliyekuroga zaidi ni mganga, usijue kwamba naye mchawi. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo maelekezo yakawa mengi duniani. Mungu ana maelekezo na shetani naye akawa na upande wake wa kutoa maelekezo. Ndiyo maana mbingu ipo na jehanamu ya moto ipo. Watakaopokea maelekezo ya Mungu hao wanaenda mbinguni. Watakaopokea maelekezo ya shetani hao kwao ni jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo, tangu wakati huo Mpaka wakati tulionao kukatokea utawala wa aina mbili duniani. Utawala wa aina mbili duniani ambao huu utawala wote unawakilishwa na mwanadamu. Ili Mungu atawale dunia anahitaji mwili wa mwanadamu akae ndani yake kama roho atawale ulimwengu. Na shetani ili apate watu wa kuwatawala anahitaji mwili wa mwanadamu akae ndani ya huyo mwanadamu atawale ulimwengu kama huyo mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kikatokea kuna falme mbili tofauti duniani. Kuna ufalme wa giza alafu kuna ufalme wa nuru. Kuna ufalme wa Mungu alafu kuna ufalme wa shetani. Yesu akasema hakuna ufalme unaweza kupigana ndani ya ufalme. Ikitokea hivyo basi ufalme umefitinika. Kwa hiyo kuna ufalme wa Mungu alafu kuna ufalme wa shetani. Hizi falme zote ziko duniani. Mimi nimekuja hapa Mwanagati kuleta ufalme wa Mungu. Nimekuja kuangusha ufalme wa giza na kusimamisha ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ninachotangaza hapa kinaishi.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Wakati Mariamu na Yusufu wameenda hekaluni kumweka Yesu wakfu baada ya kuwa ameshazaliwa, wakakutana na mtu mmoja anaitwa Simeoni kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 2 kuanzia mstari wa 38. Biblia inasema Simoni akamwambia Mariamu, huyu amezaliwa kwa ajili ya kuinuka kwa wengi na kuanguka kwa wengi. Haleluya. Kuinuka kwa wale watakaotii sauti ya Bwana na kuanguka kwa wale watakaoasi sauti ya Bwana. Mungu wakati amewatoa wana wa Israeli Misri, akawapa amri, akawapa na sheria. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 38, nafikiri Kumbukumbu la Torati, sorry, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 38 mbele. Yesu anawaambia hivi, Mungu anawaambia hivi wana wa Israeli, nimeweka baraka na laana mbele yenu. Amen. Nimeweka baraka na laana mbele yenu. Ikiwa mtasikiza, ikiwa mtafanya bidii kusikiza, ikiwa mtatii mtakachoambiwa, mtabarikiwa. Lakini kama mtakataa na kuasi, laana itawatafuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kubarikiwa ni wewe kusikia neno la Bwana, na kulaaniwa ni kukataa neno la Bwana. Ninahubiri neno la Kristo ambalo ni baraka kwenye maisha ya watu wengi. Haleluya. Hili neno ninalolitamka ni maisha ya mtu, ni uhai wa mtu, ni uzima wa mtu, ni uponyaji wa mtu, ila atakayekubali na kutii na atakayeamini Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuhubiri Injili ni kuhubiri ufalme, ni kuhubiri juu ya ufalme wa Mungu. Na kila ufalme huwa una namna yake ya kutawala. Kila ufalme huwa una namna yake ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, mfalme aliyeko juu yako hahitaji katiba kukutawala, hahitaji katiba kukuongoza. Neno la mfalme aliyeko juu yako linapokuja kwako ni sheria ya moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaotawaliwa na Ibilisi, neno la shetani kwao ni sheria moja kwa moja, na mtu akiasi hiyo sheria kufa na afya. Iko hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekutana na watu wenye fedha nyingi na ni matajiri wakubwa. Shida yao moja, utajiri wao wameulipa maisha. Ana pesa asizozifurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja alimfuata baba yangu, akamchukua wakiwa na mchungaji mmoja, wakaenda pamoja nyumbani kwake. Akafika akafungua safe, akaambia, mnaona zimejaa, sina furaha nazo. Akamwambia panda darini. Alipopanda darini akamwambia, mulika, mnaona nini? Akasema tunaona maboksi boksi hapa, yote yana pesa, sina raha nazo. Nifanye nini? Niende wapi? Pesa zipo kweli, tuna shida nazo, ila mimi sina raha nazo. Nilioa mke. Nilipooa mke, nilioa akiwa na mtoto. Nikamfanya mtoto wake kuwa mtoto wangu, nikamlea kama mwanangu. Alipojitambua akanikataa.
Akamfuata baba yake. Na haitoshi, huyo mtoto amekufa. Kwa hiyo sina furaha tena. Nani atarithi? Nani atarithi? Hata wajukuu aliowaacha bado sio wajukuu zangu, kwa sababu baba yao aliwatambulisha babu yao. Mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kila ufalme una namna ya kutawala. Kila ufalme una namna ya kutawala. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu akasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Wakati nimepanda madhabahuni hapa nimeanza kuomba, Roho Mtakatifu akaniambia hizi ndio nguvu za kuteka ufalme. Nikatabasamu. Kama kuna mtu aliniona leo nimetabasamu nikapotea. Bwana Yesu asifiwe. Nilipotabasamu akaniambia, ukinionea haya mbele za watu, nami nitakuonea haya mbele za Baba yangu. Huo ni utawala wake. Hautaki niwe na haya hivi hivi. Hizi ndio nguvu za kutawala. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huu ufalme wa Mungu ni ufalme ambao una upekee wake. Amen. Una upekee wake. Kitabu cha Petro wa pili. Kitabu cha Petro wa pili. Sorry, Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 9. Biblia inasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi ni uzao mteule, ukuhani mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Manake tuna operate chini ya mfalme Yesu Kristo. Tuna operate chini ya ufalme wa Mungu. Hatuoperate chini ya ufalme wa giza. Kwa hiyo tunapooperate chini ya ufalme wa Mungu, moja kwa moja tuna uadui na ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu alipompa mwanadamu kutawala, alitaka atawale pamoja naye. Alipotenda dhambi akanyang'anywa utawala. Ule utawala akawa ana struggle sana kuupata. Yesu Kristo alipokuwa juu mbinguni ameketi, Biblia inasema kukatokea kikao mbinguni, alafu ikasikika sauti ikasema, ni mtume nani? Akasema ni mtume mimi. Lengo lake ni kuja kurejesha utawala kwetu. Ndio maana anaitwa Imanueli, manake Mungu pamoja nasi, ili ule utawala tuendeleze tena. Tusingeweza kutawala wakati ufalme wa giza ulikuwepo. Ufalme wa giza usingeturuhusu, shetani asingeruhusu tutawale, angesema mimi nina haki pia. Manake anachotaka ni negotiation. Anachotaka ibilisi ni mapatano. Unataka kutawala, sawa, pesa natakiwa mimi nikupe, nataka uniabudu. Amen. Amen. Yesu alipoona hizi negotiations zimekuwa nyingi kwa wanadamu, kila wanapojaribu kutawala uchumi, shetani anakuja anasema ni haki yangu. Wanapojaribu kukaa vizuri kwenye ndoa, shetani anamwambia ni haki yangu. Akasema nitawezaje sasa? Biblia inazungumza katika kitabu cha Luka sura ya 4 kwamba Yesu alipokuwa amejazwa na Roho akapandishwa nyikani ili akajaribiwe na shetani. Moja ya majaribu aliyokuwa nayo, shetani alimwambia nisujudie nikupe mali hizi zote, kwa maana mimi humpa nimtakaye. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyokuwa anaweza kunegotiate na watu wengine, alivyokuwa anaweza kupatana na watu wengine, akajaribu kupatana na Yesu Kristo. Tatizo la Mungu na wana wa Israeli halikuwa wana wa Israeli kuto kumwabudu, lilikuwa ni wana wa Israeli kuabudu miungu mingine. Tatizo na wana wa Israeli sio kuto kutoa sadaka, ilikuwa ni kutoa sadaka kwa madhabahu za giza, ilikuwa ni kutoa sadaka kwa miungu mingine. Manake kukubali kutawaliwa na miungu mingine. Sadaka huwa ni sehemu ya agano. Anapotoa mtu sadaka kwa miungu, manake amekubali kufanya agano na hiyo miungu. Mungu alikuwa anakasirika.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huu shetani anakuja kwa Yesu, anajaribu kufanya makubaliano kama anavyofanya na watu wa ulimwengu, kitu ambacho hakujua kwamba ni kwamba Yesu si kama watu wa ulimwengu huu. Akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, badilisha jiwe liwe mkate. Yesu akamwambia, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Akaona, oh, umepunch. Kwa neno imeandikwa umepunch. Subiri. Akamtafuta kwenye kona ya pili. Biblia inasema akamchukua akampandisha juu ya kinara. Akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu jirushe, maana imeandikwa, Bwana atakutumia malaika zake na mikononi mwake watakuchukua. Anafanya makubaliano ya kimaandiko na ni hakika imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 90:91 imeandika haya maneno. Shetani aliongea, alinukuu Biblia. Yesu akasema imeandikwa. Kwenye kitabu cha Luka ndo ananena vizuri, anasema imenenwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Imeandikwa. Shetani naye ana maandiko. Akaona okay, na hapa nimekwama, okay sawa. Akatafuta kona nyingine. Biblia inasema akamchukua, akamuonesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Manake alipata maono ya ghafla. Haleluya. Maono ya ghafla, macho yakafunguka paa. Akaona magorofa ya posta. Akaona meli zinashusha bandarini. Akaona BOT. Yaani kwa dakika moja. Akaona SGR mradi unaleta hela. Akaona mwendokasi zinaleta hela. Afu akamwambia, nisujudie nikupe mali hizi zote, kwa maana mimi humpa yeyote nimtakaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia, imenenwa, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako peke yake. Haleluya. Akaleta jingine, akasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa hiyo Mungu hata kwa shetani bado ni Mungu. Yaani kwa sababu ni Mungu wetu haimaanishi kwa shetani sio ni Mungu nako. Yaani na shetani anamuogopa kwa sababu anamjua huyo ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna neno umepokea mtu wa Mungu. Kuna jambo limeingia kwenye ufahamu wako. Haleluya. Kwa hiyo Ibilisi anachokifanya, ana negotiate, anapatana. Kwa nini? Anazijua haki za kumiliki kwake. Kinachompa yeye haki moja ni dhambi. Amen. Kinachompa shetani haki ya kummiliki mtu ni dhambi. Kinachompa shetani haki ya kummiliki mtu ni mtu kumkosea Mungu. Tangu mwanzo ilikuwa hivyo. Adamu aliporuhusu kupokea maelekezo kutoka kwa Hawa, na Hawa amepokea kwa shetani, wakala lile tunda. Swali la kwanza Mungu anamuuliza, nani amekwambia uko uchi? Manake huyu aliyekupa maelekezo umempa nafasi ya kuwa juu yako. Mpaka mimi kwa rehema zangu nitamtoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Warumi haraka haraka. Kitabu cha Warumi 6 mstari wa 12 mpaka 14. Warumi 6 12 mpaka 14. Kama kuna mtu anaweza kutusomea haraka haraka basi kimbizie microphone. Nani anasoma?
Warumi 6:12 mpaka 14. Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake.
Ndio. Amen.
Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki.
Endelea. Ndio. Amen.
Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema.
Endelea. Amen. Hallelujah. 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 Sitaeleza mengi sana katika hapa, ila neno moja nataka ulishike. Basi Dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti. Kwa hakuna dhambi, hakuna mauti. Hakuna dhambi, hakuna kifo. Hakuna dhambi, hakuna laana. Hakuna dhambi, hakuna magonjwa. Kwa kinachompa shetani kuingia kwenye maisha ya watu ni uharibifu ambao watu wamekaribisha. Sasa hii dhambi ambayo Biblia inazungumza sio dhambi ambayo inaweza kufanyika mara moja. Kuna dhambi zimefanyika kwa vizazi na vizazi. Kuna dhambi ilifanyika mara moja ikakamata kizazi cha tatu. Dhambi ilifanyika mara moja ikakamata kizazi cha nne. Wakati mtoto wa Nuhu ameenda kuuona uchi wa baba yake, akawa anacheka. Ndugu zake wakaenda kinyume nyume wakamsitiri. Mungu alipolaani, laana ilienda kwa mjukuu. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu alilaani. Alipolaani alipiga Kanaani. Kanaani ni mjukuu wa Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Kosa alilolifanya ni baba, laana ikaenda kwa mjukuu. Amen. Amen. Kwa hiyo kuna mambo ambayo kwa dhambi iliyotendeka yamekamata maisha ya watu vizazi na vizazi. Dhambi ya Adamu ilipofanyika bustanini ilikamata ulimwengu kwa vizazi na vizazi. Walikuwa wanakufa wasione jina la kuomba kwa hilo. Walitamani kumwona Mungu wasimuone. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati najaribu kufikiri Agano la Kale ambao walikuwa mbali na Israeli, walikuwa mbali na Wayahudi, waliabuduje? Na huku walikuabudu Mungu aliwajibuje? Mungu alimsikiaje? Maana ukisoma Biblia hakuna Makonde ambaye ana jina lake huko. Kwa Mungu alitenga Israeli kuwa shamba darasa. Bwana Yesu asifiwe. Israeli kuwa shamba darasa. Kwa Israeli tujifunze. Kwa Israeli wokovu upite na kutufikia. Ina maana miaka maelfu kabla ya hii 2000 kulikuwa na dhiki mno, kwa sababu neema haikufunuliwa kwa watu wote. Kulikuwa na sheria, hapakuwa na neema. Biblia inasema kwamba kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamwi chini ya sheria, bali chini ya neema. Wakati huu tulionao ni wakati wa neema. Tuko chini ya neema, dhambi haiwezi kututawala. Kama dhambi haiwezi kututawala, matokeo yake yote hayawezi kututawala. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye eneo tulilopo hapa tulipo, hatujui kabla ya leo, kabla ya miaka hii tunaishi, nini kiliwahi kufanyika. Amen. Miaka mingi iliyopita hapa tulipo, hatujui palikuwa madhabahu au hapakuwa madhabahu. Na kama palikuwa madhabahu ya giza, vipi leo tumeweka madhabahu ya Bwana? Nani wa kuvunja madhabahu ya giza? Ni sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye nyumba unapoishi, haujui kabla ya kununua nyumba yako au kununua uwanja wako au wewe kupangishwa, nini kiliishi kabla. Bwana Yesu asifiwe. Mambo gani yalitendeka pale? Imagine dhambi ametenda mwanadamu, Mungu anapiga mpaka ardhi. Adamu baada ya kutenda dhambi, Mungu anamwambia imelaaniwa ardhi kwa ajili yako. How comes? How? Yaani kivipi yani? Kwa kuna mambo yalitendeka kwa watu waliokuwa wanaishi kwenye mazingira unapoishi, kwa sababu walimkosea Mungu, walifungua mlango, hata ardhi ulipo wewe bado inakaa kwenye laana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe siri. Kwenye ulimwengu wa roho hakuna eneo la wazi. Serikali sina maeneo ya wazi. Ukienda hapa katikati kuna uwanja utasikia ni eneo la wazi, si ndio? Makaburini kule pia ni eneo la wazi, limetengwa kwa ajili ya makaburi, si ndio? Katika ulimwengu wa roho hakuna eneo la wazi. Maeneo yote yanamilikiwa. Kama hamiliki Mungu, anamiliki Ibilisi. Kwa huwezi kwenda kuchukua utawala pale kabla hujawa na haki ya kutawala. Kinachotupa sisi haki miliki ya kutawala ni damu ya Yesu. Haleluya. Ni damu ya Yesu ndio ambayo inafanya negotiation. Kwa maana baada ya kukosea mwanadamu anabidi apatane na roho ambayo inatawala hilo eneo. Akishapatana nayo ile roho inataka hitaji, analitoa, anaruhusiwa kuendelea na maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Maeneo yote ambayo sisi tunahitaji kunegotiate na roho yoyote, yaani kama kuna nafasi unatakiwa uwepo, shetani yupo, unatakiwa ufanye negotiation. Wewe nyamaza, rudi nyuma, njoo kwa Yesu. Kwa damu yake utakuwa na haki ya kwenda kumiliki tena. Kwa mamlaka yake utakuwa na haki ya kufukuza giza na nuru ikatawala. Kwa haki yake utakuwa na mamlaka juu ya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema kuanzia leo. Kuanzia leo nimetambua kwamba mimi ni mwenye haki wa Bwana. Nimehesabiwa haki kwa damu ya mwana kondoo. Kuanzia leo nitatawala, nitamiliki kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wala dhambi haitanitawala, wala laana haitanitawala, wala magonjwa hayatanitawala. Mimi ni mwana wa ufalme wa Mungu, ukuhani mtakatifu, taifa takatifu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Oh. Unajua kila damu inaongea. Unafahamu hilo? Kila damu inaongea. Kila damu ina sauti. Ukienda hospitali wanakutoa damu, alafu wanaiuliza, inakuja kukwambia malaria 6. Daktari anakuambia una malaria 6. Hajakuuliza swali, ameiuliza damu. Wakichukua damu wakipima, watakwambia una kansa. Hiyo ni sauti ya damu yako. Wakichukua damu yako wakikupima, watakwambia hii ni vinasaba vya John. Huyu John ni baba yako. Wakichukua damu wakapima wakaiuliza, itakwambia wewe ni group O. Bwana Yesu asifiwe. Lakini damu ya Yesu inaongea juu ya damu zote. Haleluya. Ina mamlaka juu ya kila damu na inanena mema kuliko damu zote. Hata damu ya kuku inaongea. Wanaoenda kuroga kwa waganga wanapeleka kuku, wanachokifanya wanauliza damu ya kuku. Bwana Yesu asifiwe. Wanaenda kuroga na mbuzi, wanamwaga damu ya mbuzi, ile damu ya mbuzi ije inene mauti kwenye nyumba yako. Lakini leo iko damu ya Yesu ambayo itanena mema juu yako. Hiyo yenyewe inanena tu, inanena utakatifu, inanena wema wa Mungu, inanena fadhili za Mungu, inanena rehema za Mungu, inanena umiliki wako, inanena utawala wako. Yenyewe ikiongea ni Mungu ameongea. Haleluya. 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 Usiogope kwa majibu ya daktari aliyokupatia. Damu yako imeongea, acha damu ya Yesu pia iseme. Haleluya. Unachotakiwa ni kujiweka chini ya kongwa la utumwa wa Kristo. Unachotakiwa ni kujiweka chini, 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 chini ya utawala wa Kristo, ili damu ya Yesu inene juu yako. Kila sauti zitanyamaza. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema, ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Niko mbele zako.
Niko mbele zako.
Niko mbele zako.
Niko mbele zako.
Ninaomba msamaha juu ya kila dhambi niliyohusishwa, niwe nimetaka au sijataka, dhambi yoyote ile inayotangaza hatia yangu katika ulimwengu wa roho, dhambi yoyote ile inayotangaza mauti yangu katika ulimwengu wa roho, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unirehemu, Kwa jina la Yesu.
Ninaomba msamaha juu ya kila dhambi niliyohusishwa, niwe nimetaka au sijataka, dhambi yoyote ile inayotangaza hatia yangu katika ulimwengu wa roho, dhambi yoyote ile inayotangaza mauti yangu katika ulimwengu wa roho, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe, Naomba unirehemu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Umezungumza katika Warumi 6:12 kwamba nisitawaliwe na dhambi inayopatikana na mauti.
Umezungumza katika Warumi 6:12 kwamba nisitawaliwe na dhambi inayopatikana na mahali popote palipotendeka dhambi inayopatikana na mauti juu ya familia yangu, juu ya nyumba yangu, kwa watoto wangu, kwa uzao wangu, kwa ndoa yangu, kwa kazi yangu, kwa biashara yangu, hiyo dhambi ifutike, maana damu ya Yesu inaniondolea kila hatia, kila dhambi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mahali popote palipotendeka dhambi inayopatikana na mauti juu ya familia yangu, juu ya nyumba yangu, kwa watoto wangu, kwa uzao wangu, kwa ndoa yangu, kwa kazi yangu, kwa biashara yangu, hiyo dhambi ifutike, maana damu ya Yesu inaniondolea kila hatia, kila dhambi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Eh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, ninakuomba kwa rehema zako, kwa neema yako, kwa rehema zako, kwa neema yako, unisamee makosa yangu, unisamee dhambi zangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Eh Bwana Yesu, Eh Bwana Yesu, Eh Bwana Yesu, ninakuomba kwa rehema zako, kwa neema yako, kwa rehema zako, kwa neema yako, unisamee makosa yangu, unisamee dhambi zangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Makosa yoyote ambayo nimeyatenda, makosa ya kiroho yanayonizuia nisiendelee kupiga hatua, nisisonge mbele, kwa jina la Yesu, hayo makosa, hayo makosa yafutike kwa damu ya Yesu, yafutike kwa damu ya Yesu, yafutike kwa damu ya Yesu, makosa ya kila aina yafutike kwa damu ya Yesu.
Makosa yoyote ambayo nimeyatenda, makosa ya kiroho yanayonizuia nisiendelee kupiga hatua, nisisonge mbele, kwa jina la Yesu, hayo makosa, hayo makosa yafutike kwa damu ya Yesu, yafutike kwa damu ya Yesu, yafutike kwa damu ya Yesu, makosa ya kila aina yafutike kwa damu ya Yesu.
Eh Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa rehema, unirehemu, unirehemu, unisamehe, unihurumie kwa jina la Yesu.
Eh Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa rehema, unirehemu, unirehemu, unisamehe, unihurumie kwa jina la Yesu.
Eh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, kila dhambi iliyotendeka kwa kujenga madhabahu nje ya madhabahu yako, kila dhambi zilizotendeka kwa kutoa sadaka na kutoa kafara kwa miungu mingine ambayo sio wewe, Eh Bwana, naomba msamaha, naomba rehema, damu yako ya thamani ije juu yangu, damu inayonena mema inene mema juu ya maisha yangu, damu inayonena mema inene mema juu ya maisha yangu, mahali popote ambapo nimehesabiwa kuwa na hatia, damu ya Yesu iende ikanene, itamke, iondoe hatia, iondoe makosa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika kila eneo ambalo nimeonewa, katika kila eneo ambalo nimenyanyaswa kwa sababu ya hatia ambazo sikujua kwamba nyuma yangu zipo hizo hatia, damu ya Yesu Kristo inafuta, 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 inafuta kwa jina la Yesu.
Eh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, kila dhambi iliyotendeka kujenga madhabahu nje ya madhabahu yako, kila dhambi zilizotendeka kwa kutoa sadaka na kutoa kafara kwa miungu mingine ambayo sio wewe. Eh Bwana, naomba msamaha, naomba rehema, damu yako ya thamani ije juu yangu, damu inayonena mema inene mema juu ya maisha yangu, damu inayonena mema inene mema juu ya maisha yangu, mahali popote ambapo nimehesabiwa kuwa nina hatia, damu ya Yesu iende ikanene, itamke, iondoe hatia, iondoe makosa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika kila eneo ambalo nimeonewa, katika kila eneo ambalo nimenyanyaswa kwa sababu ya hatia ambazo sikujua kwamba nyuma yangu zipo hizo hatia, damu ya Yesu Kristo inafuta, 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 Kwa jina la Yesu.
Inua sauti yako, omba. Inua sauti yako, omba. Futa, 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 futa makosa yote. Omba rehema kwa Bwana, omba rehema kwa Bwana, omba rehema kwa Bwana. Baba, ninaomba toba, ninaomba toba Bwana kwa ajili ya Mwanagati. Watu wageuke, watu wageuke, watu watubu na kuziacha njia zao mbaya na kuiandama kweli yako na kuifuata kweli yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, naomba rehema kwa ajili ya Ilala, naomba rehema Bwana kwa ajili ya Dar es Salaam, naomba rehema Bwana kwa ajili ya Tanzania, taifa langu, katika jina la Yesu.
Yesu, tunaomba rehema zako. Yesu, tunaomba rehema zako. Yamkini tunaonewa leo kwa sababu ya makosa yaliyofanyika kwenye mtaa huu. Yamkini tunaonewa leo kwenye familia zetu kwa sababu ya makosa yaliyofanywa huko nyuma. Tunaomba rehema zako e Bwana, tunaomba rehema zako e Bwana, tunaomba rehema zako e Bwana. Bwana ukaturehemu, Bwana ukaturehemu, Bwana ukaturehemu, Bwana ukaturehemu, sisi na watoto wetu, sisi na taifa letu, sisi na wilaya hii Bwana. Tunaomba.
Rehema zako, tunaomba rehema zako. Chochote ambacho kilifanyika kama kafara Bwana kikapelekea tukanaswa na mitego ya adui, tunaomba rehema zako Yesu, tunaomba rehema zako Bwana. Damu yako Yesu Kristo ipite itakase, ipite itutakase, ipite itutakase. Tunaomba rehema zako Bwana, wewe si mwingi wa hasira, tunaomba uturehemu, tunaomba urehemu Bwana, tunaomba rehema zako Bwana, tunaomba rehema zako Jehova Yesu, tunaomba rehema zako Yesu, tunaomba rehema zako juu ya zile kafara, juu ya ile miungu tulikopeleka sadaka, walikopeleka wazazi wetu sadaka, tunaomba rehema zako Bwana, tunaomba rehema zako Bwana juu ya kila dhambi, juu ya kila uovu uletao mauti. Bwana Yesu, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako. Hiyo damu yako inayonena mema ikanene mema sasa juu ya kila damu iliyotolewa kama kafara juu ya maisha yetu. Hiyo damu yako Yesu, hiyo damu yako Yesu iliyomwagika pale msalabani ikanene mema juu ya maisha yangu, juu ya watoto wangu, juu ya wazazi wangu, juu ya taifa langu. Hiyo damu yako Yesu ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema. Ninaita hiyo damu yako Bwana, ninaita hiyo damu yako Bwana. Ikiwa walitoa kafara zao zikaongea juu ya maisha yangu, zikaongea juu ya ndoa yangu, zikaongea juu ya wazazi wangu, leo ninaita hiyo damu yako, leo ninaita hiyo damu yako, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ikanene mema juu ya biashara zetu, juu ya kazi zetu, juu ya watoto wetu. Tunaita damu yako Yesu, tunaita hiyo damu yako Yesu. Haijalishi ni kafara ya namna gani ilitolewa kinyume na taifa letu, ilitolewa kinyume na mtaa huu, kila kafara iliyotolewa kwenye ulimwengu wa roho, ninainyunyiza damu ya Yesu, ninainyunyiza damu ya Yesu inayonena mema, ikanene mema kwenye lile eneo walilofanya kafara, walilotoa kafara, ikapelekea mauti kwenye biashara zetu, ikapelekea mauti kwa watoto wetu, ikapelekea mauti ya chochote kile kwenye maisha yangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inayonena mema, inayonena mema, ikafute sasa hizo kafara zote, ikafute sasa hizo kafara zote, kila aina ya kafara iliyotolewa, magonjwa yakaachiliwa kwangu, magonjwa yakaachiliwa kwa wazazi wangu, magonjwa yakaachiliwa kwa taifa langu. Hiyo damu ya Yesu ikafute hizo kafara, iteketee zote kwa moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, wewe ulijitoa kafara pale msalabani ili kila chochote kitakachojiinua kinyume chetu, hiyo damu yako ikatunenee mema, ikatunenee mema, ikatunenee mema. Zile mbuzi walizotoa kafara, damu ya kuku, damu ya ng'ombe, damu ya njiwa, damu ya kitu chochote iliyotolewa kafara kinyume na maisha yetu, jioni ya leo Bwana tunaituma hiyo damu yako, hiyo damu yako, hiyo damu yako ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema kwenye zile madhabahu za giza zilizopokea kafara na majina yetu, ikanene mema hiyo damu yako Yesu, hiyo damu yako Yesu, hiyo damu yako Yesu ikanene mema juu ya yale matamko walioyatamka kwenye zile kafara. Neno lako linasema kwenye Isaya 7:7, neno hilo halitasimama wala halitakuwa, nami ninasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila matamko walioyatamka wakaambatanisha na kafara ya damu, wakaongea chochote kile, ninafuta hayo matamko kwa damu ya Yesu inayonena mema, kwa damu ya Yesu inayonena mema. Kila matamko walioyatamka kwenye anga hili, kila matamko waliotabiri juu ya madhabahu hii, nafuta kwa damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo. Kila mabaya walioyatolea kafara juu ya ndugu zangu, juu ya uzao wa tumbo la mama yangu, juu ya uzao wangu, chochote ambacho ni kafara imefanywa na waganga, imefanywa na wachawi, imefanywa baharini, ninaituma hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ikateketeze hizo kafara zote. Hiyo damu ya mwana kondoo iliyomwagika msalabani ikaondoe kila aina ya kafara pale Chini ya mti walichinja kuku, wakachinja ng'ombe, wakachinja mbuzi, wakasema tunavyozika hii damu ndivyo tunazika na maisha yake, ndivyo tunazika na ndoa yake. Leo ninaituma damu ya Yesu kwa kila mmoja mmoja, ninaituma damu ya Yesu mahali kokote walipokufukia, ninaituma damu ya Yesu ikaondoe hizo kafara, ikaondoe hizo kafara, kafara zote zilizofanyika kinyume chako. Ninasimama kama mtawala kwenye ulimwengu wa roho, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Kuzimu sikia, kuzimu sikia, chochote ambacho ulikimeza kama kafara kinyume changu, kinyume cha uchumi wangu, kinyume cha ndoa yangu, leo tapika, leo tapike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu. Damu ya Yesu juu ya madhabahu. Damu ya Yesu juu ya anga. Damu ya Yesu katika ardhi. Chochote kilifanyika kwa siri, chochote kilifanyika kwa siri, kilifanyika kwa wazi, katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho ni sababu ya mauti ya kiuchumi, chochote ambacho ni sababu ya mauti ya kiafya, chochote ambacho ni sababu ya mauti ya uzao, chochote ambacho ni sababu ya mauti ya kielimu, chochote ambacho ni sababu ya mauti ya kibiashara, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kimefutika kwa damu ya Yesu, kimefutika kwa damu ya Yesu, kimefutika kwa damu ya Yesu. Laana ya kila aina, malaana ya kila aina imefutika kwa damu ya Yesu,
Iliyotamkwa kinyume changu,
katika jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninakusihi nipate kibali mbele zako, ninakusihi nipate kibali machoni pako, ninakusihi nipate kibali mbele zako Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
ninakusihi nipate kibali mbele zako, ninakusihi nipate kibali machoni pako, ninakusihi nipate kibali mbele zako Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
E Bwana, e Bwana, nipate kibali, nipate kibali.
E Bwana, e Bwana, nipate kibali, nipate kibali.
Mito ya maji yaliyo hai itoke ndani yangu, kwa jina la Yesu, Nipate kibali, nipate kibali, nipate kibali, nipate kibali, nipate kibali, Unijaze Roho Mtakatifu, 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 unibatize kwa moto, unibatize kwa moto, unibatize kwa moto, unibatize kwa moto, unifunike nguvu zako, unifunike nguvu zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mito ya maji yaliyo hai itoke ndani yangu, kwa jina la Yesu. Nipate kibali, nipate kibali, nipate kibali, nipate kibali, nipate kibali. Unijaze Roho Mtakatifu, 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 unibatize kwa moto, unibatize kwa moto, unibatize Roho moto, unibatize kwa moto, unifunike nguvu zako, unifunike nguvu zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninapokea ubatizo, ninapokea ubatizo, ubatizo wa moto, kama ulivyozungumza Bwana, ukasema ya kwamba tutatiwa chumvi kwa moto, katika jina la Yesu.
Ninapokea ubatizo, ninapokea ubatizo, ubatizo wa moto, kama ulivyozungumza Bwana, ukasema ya kwamba tutatiwa chumvi kwa moto, katika jina la Yesu.
Napokea ubatizo wa moto, napokea ubatizo wa moto.
Napokea ubatizo wa moto, napokea ubatizo wa moto, chochote kile ndani yangu ambacho hakitaweza kustahimili moto wa Roho Mtakatifu, teketea niachie, teketea niachie, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Chochote kile ndani yangu ambacho hakitaweza kustahimili moto wa Roho Mtakatifu, teketea niachie, teketea niachie, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote ndani yangu kisicho cha kimungu, kamata moto, niachie haraka, niachie haraka, niachie haraka.
Chochote ndani yangu kisicho cha kimungu, kamata moto, niachie haraka, niachie haraka, niachie haraka.
Kila hali ya ukame, kila hali ya ukame na ukavu wa kiroho, niachie haraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila hali ya ukame,
Niachie haraka, niachie haraka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
niachie haraka, niachie haraka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Inua sauti yako, omba, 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 ombea utu wako wa ndani, ombea utu wako wa ndani, ombea utu wako wa ndani, ombea utu wako wa ndani katika jina la Yesu. Ombea utu wako wa ndani, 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 ombea utu wako wa ndani katika jina la Yesu. Upate kibali machoni pa Bwana, upate kibali machoni pa Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ninapoomba maombi yangu yajibiwe, kila ninapotamka Bwana uthibitishe neno la kinywa changu. Kila ninapoomba Maombi yangu yajibiwe. Kila ninapotamka, thibitisha neno la kinywa changu katika jina la Yesu. Ninakuomba Bwana, ule ukavu wa kiroho, ule ukame wa kiroho, nguvu inayonizuia nisiombe, nguvu inayonizuia nisitafute uso wako, nguvu inayonizuia nisifunge na kuomba, nguvu inayonizuia nisisome neno lako nikaelewa, katika jina la Yesu Kristo.
Kila chochote, mauti yoyote iliyo ndani yangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Kila nguvu inayofyonza ufahamu wa kiroho, kila nguvu inayonifyonza ufahamu wa kiroho, hiyo nguvu iniachie, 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 kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, hiyo nguvu iniachie.
Kila nguvu ya giza iliyo ndani yangu inayoongoza chochote kwenye maisha yangu, haribika kwa jina la Yesu. Mauti ya kiuchumi, toka ndani yangu, niachie. Roho yoyote isiyotokana na Mungu iliyoshika maisha yangu leo, achia, leo, achia. Roho yoyote iliyoshika maisha yangu, iliyoshika familia yangu, iliyoshika utu wangu wa ndani, shika moto teketea, shika moto teketea, shika moto teketea, shika moto teketea.
Riparabakorobobo-shandaramasaka elebarandorobo-sandarabababa ikoribalanderebashandaramakutabaya rikobababozamahanda
Kila aina ya mauti iliyoachiliwa ndani yangu leo teketea, leo teketea.
zipakotorobohozikataramande
Hauna mamlaka, hauna mamlaka ya kuendelea kuzuia chochote kilicho cha Mungu kisikae ndani yangu.
lasharamakandarabasaka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Toka kwa jina la Yesu Kristo.
Sema kuanzia leo napokea uhai wa kiroho na huishwa tena.
Kuanzia leo napokea uhai wa kiroho na uishwa tena.
Mahusiano yangu na Mungu yanarejea.
Mahusiano yangu na Mungu yanarejea.
Mahusiano yangu na Roho Mtakatifu yanarejea.
Mahusiano yangu na Roho Mtakatifu yanarejea.
Kuanzia leo ninakuwa na alarm itakayoniamsha wakati wa kuomba.
Kuanzia leo ninakuwa na alarm itakayoniamsha wakati wa kuomba.
Ninakuwa na alarm itakayoniamsha wakati wa kuomba.
Ninakuwa na alarm itakayoniamsha wakati wa kuomba.
Roho Mtakatifu ataongea ndani yangu nami nitamsikia waziwazi katika jina la Yesu Kristo.
Roho Mtakatifu ataongea ndani yangu nami nitamsikia waziwazi katika jina la Yesu Kristo.
Mahusiano yangu na Mungu yanaenda kuimarika, wala dhambi haitanitawala wala haitapatikana ndani yangu katika jina la Yesu.
Mahusiano yangu na Mungu yanaenda kuimarika, wala dhambi haitanitawala wala haitapatikana ndani yangu katika jina la Yesu.
Hakuna mauti yoyote itakayopata nafasi kinyume cha maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Hakuna mauti yoyote itakayopata nafasi kinyume cha maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Hebu kiri uwezo wa Bwana. Tamka, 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 kiri hilo neno, kiri hayo maneno, omba hilo neno katika jina la Yesu Kristo.
Rabasakata reko yatarabasika riko yandarabaseke yatarakosia rabashenderekosika rabaseke orikakatayana rabaseketerekoyana riboshataраkoyende rikasayakata reboshatarakosikata rabakayatarekoyana ribaseketerekoyana oriababasaka rikokatayana rabasheterekoyatarikosia rikokatayana rabaseke oriababasika rikokatayakarebosata oriabasakayana rakosika ribashatarakosika rikatayana raboshata bashakata rekoyana rabosia rekokatayana rabosia.
Unaenda kuwa sio mtu wa kawaida, unaenda kuwa sio mtu wa kawaida kwa jina la Yesu Kristo. Uhai wako wa kiroho unaenda kuamka tena, uhai wako wa kiroho unaenda kuamka tena kwa jina la Yesu Kristo. Sitakuwa wa kawaida. Neno nitakalolitamka ndilo litakalotokea, ndilo litakalotendeka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rimakisiprama sharabakitababuria mandarabasaka manda brado sanderekazita baya mando zarabakuta ramashanda lazabakuta bayandere masai rikabakota pranazika taraba shanda ramakote rabababa riko rabashandere mazika taramande zipakata rabo shanda ramasai
Sitakuwa wa kawaida, maneno yangu kira kataya karabaseke rekoyata ribo shatarako yanda reko yata rabosia. Kila kitakachotoka, kila kitakachotoka, kila kitakachotoka kwenye kinywa changu bakayanda rabosia rebo shatarakosia yekerebosika rakatayanda rabosia.
rizabakota ramayande rebosanda ripakota rabashanda ramo rikarabakota brana madia bashia zatakata rabakota ramande
Mimi sio kawaida. Kuanzia leo kinywa changu kitakachotamka rakotayatarabosia rakayanda rabosika oria babasaka rikakatayanda rabosia rashotarakosia rakoshatarabosia oribabasa yenderebosi rikatayakarabaseke kayanda rabosi rabosakatayanda rabosia.
zamaloza bashanda raba zamakuti barande zakatabaya sharamande regezento rabasaya zabakosa ramande regede zabakosa ndarabakota raba
Nitatamka na magonjwa yatanitii, nitatamka umasikini utanitii, nitatamka rabashetereko yatarabosia katika jina la Yesu Kristo.
sharabakota ramanda rabakura. In the name of Jesus.
Amen.
Amen. Amen. Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Ninarudisha. Ninarudisha.
Ninarudisha Haki ya kumiliki kwangu.
haki ya kumiliki kwangu. Ninarudisha.
Ninarudisha Haki ya kutawala kwangu.
haki ya kutawala kwangu. Kwa jina la Yesu.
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 Bwana amenirehemu.
Bwana amenirehemu.
Na rehema za Bwana hurejesha kilichokuwa kimepotea kwa sababu ya makosa.
Na rehema za Bwana hurejesha kilichokuwa kimepotea Kwa sababu ya makosa.
Kwa kuwa Bwana amenirehemu.
Kwa kuwa Bwana amenirehemu.
Ninayo nafasi.
Ninayo nafasi.
Ninacho kibali.
Ninacho kibali.
Ninayo mamlaka.
Ninayo mamlaka ya kurejesha chochote cha kimungu kilichokuwa kimeondolewa kwangu Kwa sababu ya dhambi.
ya kurejesha chochote cha kimungu kilichokuwa kimeondolewa kwangu kwa sababu ya dhambi. Iwe ni dhambi nilizotenda, au walizotenda wazazi wangu,
iwe ni dhambi nilizotenda, au walizotenda wazazi wangu, au waliotenda mwenza wangu, au waliotenda mwenza wangu, katika jina la Yesu.
au waliotenda mwenza wangu, au waliotenda mwenza wangu, katika jina la Yesu, Dhambi aina yoyote ile, ambayo nimehusishwa, ikawa sababu ya kupoteza mvuto wa kiungu, katika jina la Yesu, Hiyo dhambi ninaikataa, hiyo dhambi ninaikataa, hiyo dhambi ninaikataa, Na kuanzia leo, na kuanzia leo, ninarejeshewa uwezo, ninarejeshewa mamlaka, ninarejeshewa nguvu, Mimi sio mtu wa kawaida, mimi sio mtu wa kawaida, mimi sio mtu wa kawaida, Kuanzia sasa hivi, chochote cha kiroho, nilichokuwa siwezi kufanya, naanza kufanya, naanza kufanya, naanza kufanya, Maombi ya nguvu, niliyokuwa siwezi kuomba, naanza kuomba, Matokeo, na majibu ya maombi, niliyokuwa siwezi kuyaona, naanza kuyaona, kwa jina la Yesu, Shauku yangu, shauku yangu, na matarajio yangu, niliyokuwa nayo juu ya maisha yangu, kila ninapoomba, ambayo sikuyapata, naanza kuyapata, naanza kuyapata, naanza kuyapata, Mamlaka juu ya magonjwa inaanza kutenda kazi, magonjwa yote yanatoweka, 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 Kansa inatoweka, Kisukari kinatoweka, presha inatoweka, Magonjwa ya damu yanatoweka, Magonjwa ya mifupa yanatoweka, Kifua kikuu kinatoweka, Magonjwa ya mfumo wa hewa yanatoweka, Magonjwa ya mfumo wa chakula yanatoweka.
dhambi ya aina yoyote ile ambayo nimehusishwa, ikawa sababu ya kupoteza mvuto wa kiungu, katika jina la Yesu. Hiyo dhambi ninaikataa, hiyo dhambi ninaikataa, hiyo dhambi ninaikataa. kuanzia leo, na kuanzia leo, ninarejeshewa uwezo, ninarejeshewa mamlaka, ninarejeshewa nguvu. Mimi sio mtu wa kawaida, mimi sio mtu wa kawaida, mimi sio mtu wa kawaida. kuanzia sasa hivi, chochote cha kiroho nilichokuwa siwezi kufanya, naanza kufanya, naanza kufanya, naanza kufanya. maombi ya nguvu niliyokuwa siwezi kuomba, naanza kuomba. matokeo na majibu ya maombi niliyokuwa siwezi kuyaona, naanza kuyaona kwa jina la Yesu. shauku yangu, shauku yangu na matarajio yangu niliyokuwa nayo juu ya maisha yangu, kila ninapoomba, ambayo sikuyapata, naanza kuyapata, naanza kuyapata, naanza kuyapata. Mamlaka juu ya inaanza kutenda kazi. Magonjwa yote yanatoweka, yanatoweka, yanatoweka. Kansa inatoweka. Kisukari kinatoweka. Presha inatoweka. Magonjwa ya damu yanatoweka. Magonjwa ya mifupa yanatoweka. Kifua kikuu kinatoweka. Magonjwa ya mfumo wa hewa yanatoweka. Magonjwa ya mfumo wa chakula yanatoweka.
Ile mamlaka ya kimungu iliyokuwa haifanyi kazi juu yangu, kuanzia sasa inaanza kufanya kazi, kuanzia sasa inaanza kufanya kazi, kwa kuwa Bwana amenirehemu, kwa kuwa Bwana ameniridhia, ninayo mamlaka katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, katika jina la Yesu.
Ile mamlaka ya kimungu iliyokuwa haifanyi kazi juu yangu, kuanzia sasa inaanza kufanya kazi. Kuanzia sasa inaanza kufanya kazi. Kwa kuwa Bwana amenirehemu. Kwa kuwa Bwana ameniridhia. Ninayo mamlaka katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili.
Hebu mtu mmoja tamka, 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 omba, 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 tangaza katika ulimwengu wa roho hilo neno litangaze, hayo maneno yatangaze katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Wewe ni ukuhani mtakatifu, yes, wewe ni taifa takatifu, wewe ni ukuhani mteule katika jina la Yesu, uzao wa kifalme. Wewe ni mteule, wewe ni mteule uliyempokea Yesu wakati wengine wamemkataa, wakati waashi wamemkataa aliye jiwe kuu la pembeni, wewe ukampokea, amekuwa jiwe kuu la pembeni. Umempokea, amekuwa nguzo kwako. Wakati wao waliomkataa, amekuwa jiwe la kujikwaza kwao, kwako amekuwa jiwe kuu la pembeni. Kila unalotamka ndilo linalotokea. Ndiyo ulimwengu wa roho unatimiza, ulimwengu wa roho unatimiza, ulimwengu wa roho unatimiza hayo matakwa yako. Ulimwengu wa roho unatimiza katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Haleluya. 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 Simama juu, nataka niombe kwa ajili yako. Nataka nikuombee sasa. Haleluya. Haleluya.